Hilo swala haliwezekani na wala halitowezekana. Haiwezekani Suzi nikulee mimi alafu nikuozeshe kwa mlevi. Hebu toka hapa.
Nione huruma mwenzio, huu mwenzio, huruma mwenzio, mina mi binadamu mwenzio, huu mwenzio, oh, mwenzio.
Alafu mke wangu, mmekosa cha kufanya, mmekosa cha kuzungumza, mnaacha mauwanja machafu haya na kama mnashauriana na wifi yako kwamba olewe na mlevi, si ndio hivyo? Na ukiendelea kushiriki katika jambo hili hapa patakushinda. Mpumbavu wewe.
Nishakupa wangu moyo, naomba unihifadhie, kwenye dhoruba chunga unilindie, yatayonisibu usiseme hadharani.
No. Ehe, unatoka wapi huko?
Kwa rafiki yangu.
Wewe kila siku nakukataza masuala ya kuzurazurura. Si umenielewa? Aya, kwa rafiki yako wapi?
Ndio hapo tu.
Wewe sipendi. Si umenielewa?
Basi shangazi, nimekuelewa. Vizuri tena.
Ehe, alafu mwanangu, na jambo jema.
Taarifa gani tena shangazi?
Yule bwana yule wa siku ile yule aliyekutumiaga hafu hela hajakupa yule. Si nimemkuta? He, nilichomfanya Mungu mwenyewe anajua. He.
We, niambie
Nimemvurula, nimempiga piga, nimemvunja vunja.
kama ningekuwepo.
Fanya kama unaona. Nikamuuliza, "Hai, wewe mwanangu, binti yangu umemtumia, halafu hela hujampa kwa sababu gani?"
Unaona sasa? Eh? Yaani umeamua utoke na nje kabisa, sio maana yake? Yaani kile ambacho mimi nachokizungumza mle ndani hakina nafasi yoyote kwako, sio maana yake?
Si nimekuambia leo sijisikii vizuri jamani.
Nisikilize. Hii hali imeshakuwa endelevu sasa. Na inafikia kipindi kwamba na mimi pia nachoka. Labda nikukumbushe kitu kimoja. Kumbuka kabisa kwamba hii ndoa ni bado changa, lakini kama haitoshi, katika vitu ambavyo vinasababisha ndoa iwe imara ni kile ambacho mimi nachokihitaji. Sasa basi, kama unahisi kwamba labda nachokizungumzia mimi upande wangu labda hakina nafasi upande wako, nakupa nafasi ya mwisho.
Oh, mimi hela sijui ipo nyumbani, sijui iko wapi. Nikamwambia twende. Tena usinichanganye, twende. Haya twende. Kwenda kule kweli kaingia ndani, kanipa hela. Hapa nilipo mwanangu nina furaha. Nimejaa. Ila ni mwacha majonzi nilichomfanya. Sijui akikuta njiani kama atakusalimia.
Usiniambie shangazi, hata siamini.
Ndio uamini. Kwa hiyo hapo mwanangu, nenda nyumbani. Mimi naenda sokoni.
Mimi nataka niende sokoni bwana shangazi.
Ushaanza. Si unataka kutembea sasa hivi, mara unataka tukatembea wote tena?
Ndio, nataka niende na shangazi yangu.
Wewe. Sipendi mambo mengi. Nyumbani unaenda uende?
Nikatembee sokoni na wewe shangazi.
Kama unanyonya nawe. Haya twende.
No, no, no. Oh. Nimejipata mina nenepa, sijui shida napewa raha.
Jioni ya leo nahitaji suluhisho la hili tatizo. Kama itashindikana, basi nitajua mimi nini nafanya juu ya hili.
Haya, unaweza ziba ufa ukizani unajenga ukuta.
Mume wangu.
Wifi yangu, una siku mbili haujakula. Hivi huoni kama utanipa matatizo mimi kwa kaka yako eh? Je, umekuja umeanguka hapa, mimi wana kijiji watanifikiriaje?
Mimi hata sijali. Wewe wifi hujui kinachoendelea kweli?
Sasa wifi yangu hilo tu, hamna hata shida. Akirudi kaka yako mimi nitaliweka sawa.
Kaka hawezi kaelewa. Mimi mara nishamwambia mara kibao, nimembembeleza kweli lakini hata hajanielewa. Sijui sababu ni nini.
Historia yako inanifunza kitu. Unaweza ukaona nchi fulani ina amani, lakini kumbe wananchi wake wanapitia mateso. Lakini mpaka pale ambapo itakuja kuibuka jambo, ndipo utakuja kugundua kwamba kumbe hao wananchi walikuwa wanapitia mateso. Kwa jinsi Gala alivyokuwa mgumu, lakini hata siku moja hukuwahi kunishirikisha au kunitambulisha kwamba wewe una mahusiano. Lakini leo hii amekukuta, umeamua uje unishirikishe.
Ndio hivyo mwanangu. Ukweli wa shemeji yako nampenda sana. Kinachoniumiza kichwa zaidi, simu zangu hanipokelei wala message hanijibu. Halafu mara moja moja nikikutana naye huwa ananiambia ananipenda sana. Oya, kiasi kwamba mpaka na enjoy mimi najua, yani najua kabisa kweli mimi naona hapa napendwa. Lakini sijui kitu gani ambacho kimefanya mpaka mimi asinijibu message zangu. Nilikuwa naomba unisaidie jambo moja tu kama utojali. Mimi naona tumpigie simu kwenye namba yako. Alafu tuone na hii hatopokea.
Namba
07.
Nitakusaidia wifi yangu, nitakaa naye kaka yako, mimi nitaongea naye.
Kweli wifi?
Usijali wala nini wifi yangu. Hebu nenda kachukue chakula basi ule. Wifi naye shida wewe. Wewe kidogo unanuna, kidogo unanuna.
Oya wewe. Wewe mlevi wewe. Sogea huku nje nikuone. Hivi wewe ule msemo wa wahenga wanavyosema kwamba mshika mawili moja umponyoka, wewe unaona wale wandazimu eh? Na siku zote mshika mawili moja humponyoka lazima tu. Na kwa hili lililonileta hapa, lazima umwache dada yangu na utalishindwa. Sijui umenielewa vizuri. Haiwezekani kabisa eh? Ukaacha kufocus na pombe ambazo unazokunywa, ukafocus na dada yangu mimi, ukamlaghai dada yangu mimi. Sasa hivi muda wote imekuwa kwako wewe, yani imekuwa ndio kama nyimbo vile taarabu, mtu anakuimba na kutaja jina lako. Wewe nani? Sasa ulipoingia ni pabaya, na siwezi kupaafiki wala siwezi kupavumbia macho. Kwa hili lazima itakugharimu.